Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Yeah, of course kitu cha kwanza nataka kurudisha Mungu shukrani. Na number two, of course mnajua tumetoka katika ile mini transitional break. Tulikuwa na pre-season pale Arusha. Of course kuna wale wachezaji wapya ambao tumeongeza katika team na wako na uwezo nzuri. Kwa leo ungeangalia zaidi niliweza kuanzisha pia wachezaji watatu wapya katika team, nione jinsi ambavyo wataintegrate na wachezaji ambao tumekuwa nao. So ni kitu ni maana sana mimi kama kocha, heri nijaribu zile uwezo ambazo tuko nazo sasa hivi ndio tujue jinsi ambavyo tutatembea. Ukiangalia tulianza vizuri, tuliweza kupata bao la kwanza kulingana na planning yetu which ilikuwa ni ya maana zaidi. So of course na feel tumeweza kufanya Kagera wakarudi katika game kwa sababu tuli concede fouls nyingi sana unnecessary, which ni kitu ambalo nataka kuimprove going forwards. Of course maybe naweza kasema ile game momentum ni kitu inakuja na mechi. Of course hii ndio mechi after break tuna come back. So kitu muhimu tu ni kujaribu kufanya timu yangu ikuwe na ile emergency, kwa sababu ukiangalia Kagera wamedelay mchezo muda mrefu sana. So lazima tukipata timu ambayo inataka kudelay ama inataka timu icheze na tempo ya chini, sisi lazima tujaribu kuincrease ile tempo, yani tuweze kuwa na ile emergency, tusikubali, tuweze kubali that team inaweza ka slow down the game. So hiyo ndio kitu ambalo nafanyia kazi, na of course mi na imani kuwa better point moja kuliko kukosa. Kitu muhimu tuta build from saizi, na nafikiria tutakuwa na ile uwepesi wa kuweza kuchase points. Kitu muhimu kuwa ni unaona ni wachezaji ambao wako na quality. Nafikiria unaona combination yenye muundo ambao Jonathan Sowah ametuletea pale mbele, ako na utulivu ambao inaeleweka, anaweza unlock defense, kuna great options ana create. So for me niko happy with our new signings, players ambao tumeongeza nimefurahia zaidi. So kitu important mimi kama coach ningependa ile wakuwe na ile tunasema kwa lugha ya Kimombo waweze kuintegrate na wenzao kwa haraka katika mechi na pia waweze kuadapt ligi letu, lakini sina uoga na ile. Kitu muhimu ni kuwa sasa hivi mimi kama kocha tofauti tu ni ku make sure that tuna minimize nini zile fouls katika on half na matumaini kuwa tutakuwa tuko sawa. Tuliweza ku create fouls nyingi sana katika eneo letu ama half letu, na moja ya hizo fouls ni ungeangalia ndio iliweza kufanya Kagera wakarudi katika mechi. Of course tumeanza kwa kufunga kisha tuka create foul, Kagera wakaweza kufunga ku get back through the set piece. So inamaanisha kuwa of course sisi kama team lazima zile positions ambazo tunapewa wachezaji katika ile defending set pieces lazima tuilete vizuri, na hiyo tukitighten vizuri, nafikiria hatuje concede katika open play. Uliona Kagera walitry most of the time kucheza open, lakini wanakuja na counter, but kitu muhimu tu ni kupunish. Nafikiria ungeangalia tumekuwa na nafasi nzuri zaidi za kuweza kufunga. So of course sometimes kwa football unaweza ka concede bao mbili na pia kawe zile chances ambazo umepata ukiweza funga maybe 4-2, 5-2. Hii ndio reality nataka kuleta katika mechi, lakini kitu ya muhimu zaidi ambayo nabeba katika hii game, nataka timu yangu iweze kuimpose game kwa mpinzani, kwa sababu ukiangalia leo mi nafikiria kuwa Kagera wame slow down game, na hiyo tu ndo tofauti. Si tulihitaji tu kuwa na ile emergency, ile speed ya game, ile momentum ya game, tuwape ile shinikizo katika eneo ya box kwao, nafikiria ingekuwa nzuri zaidi. Sometimes team inaweza enda katika pre-season warudi na kishindo. Sometimes team inaweza toka kwa mid transition break alafu waanze ni step by step. So kitu muhimu ni kuwa tumeweza kuja competitively. Of course tumeweka additional one point, ndio tuko nyumbani tumepoteza hizo 2 points. However, unahesabia hiyo point moja then una build kwa next game. Kitu muhimu na mimi kitu muhimu ambacho linanifurahisha ni kuwa of course nimeona ability ya team yangu wakati huu, integration ya wachezaji wale wapya ambao tumeleta. Ukiniuliza ni wachezaji wazuri, ndio, ni good additional kwa team, wako sawa. Kitu muhimu ni kuwa sasa hivi ni sisi wenyewe tu generate ile team spirit ya kuweza kuleta momentum yetu ikuwe juu kidogo, kwa sababu nafikiria tumeingia katika muundo wa opponent, kwa sababu opponent akitafuta fouls, opponent akidelay game haufai kukwazwa. Kitu muhimu ni wewe kuweza kuimpose ile mechi yako katika mpinzani wako, na hiyo ndio kitu ambalo tumejaribu kufanya kipindi cha pili na nimeona ikifanya vizuri, kwa sababu tumekuwa na chances mbili nzuri zaidi kabla Kagera wapate bao ya pili. But also nataka kupea wachezaji wangu kongole kwa kuweza kufight back na kupata bao ya kusawazisha. So unfortunate maybe hatungepata winning goal, lakini mimi si panic because bado tuna keep a close eye kwa zile targets ambazo tuko nazo.